Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hapa tunapokuwa tunaangalia na kujifunza mambo mbalimbali. Ni kukaribishe sana sana. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo tutaenda kuangalia hii kuhusiana na Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Na ukumbuke hapa tumejikita zaidi katika kuangalia na kutafuta ukweli. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaanza kuchukia au akaanza kuhangaika au ukaanza kunichukia bure tu kwa sababu mimi ni mtu napenda kusimamia ukweli, napenda kusimamia fact, na ndivyo imetupasa watumishi wa Mungu kuwa hivyo. Lakini huu ndio ukweli wenyewe, na inawezekana pia kabisa katika haya dada zangu pia na wao wakawa wanachukia pia, kwa nini huyu anaongea hivi? Lakini ndio ukweli wenyewe, hatuwezi tukaacha, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao tunaambiwa tunaishi kwenye ulimwengu wa demokrasia, lakini demokrasia hii inakuja kuingilia mpaka uhuru wa kanisa au uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana ninaongea hivi. Kwa hiyo unaona tumeaminishwa polepole tu, polepole tu, ilianza polepole tu, unaanza kuaminishwa kuwa Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu ambazo kila mtu ana haki ya kufanya hivyo. Na ndio hii tukija ikiletwa huku kwetu inaitwa hiyo ni mambo ya haki za binadamu, mambo ya haki za binadamu. Lakini kiukweli nataka hapa niangalie baadhi ya mambo ambayo nimeongea hivi kwa sababu mnakumbuka mambo haya yameingia mpaka kanisani. Na kwa bahati mbaya sana makanisa ya hivi ambayo mmeona hata juzi juzi hapa kuna kiongozi mkubwa sana duniani wa kiroho ambaye aliwaambia viongozi wake wale maaskofu na wengine wawabariki watu ambao ni wapenzi wa jinsia moja. Yaani watu wa hivyo wakija waweze kupata baraka, waweze kupewa baraka. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya kanisa la Afrika ambalo lenyewe lilisema hapana, hiyo sio utaratibu wetu na sio utamaduni kwetu sisi. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo kwetu ni haramu na hatuwezi kuyafanya. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao. Kwa ndio maana nimekuambia hivi kwa sababu tunaambiwa Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu kwa sababu limeingia mpaka kanisani. Kama kiongozi mkubwa duniani wa kiroho anaweza akasema mnatakiwa muwabariki hawa wapenzi wa jinsia moja, manake liko mpaka kanisani, limeingia mpaka kanisani. Na tukiacha kuliongelea sisi kama watumishi, bado pia na sisi pia tutakuwa tunakosea pia vile vile. Lakini kumbuka kanisa hili hili ndilo ambalo litawaambia watu kuwa ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja, sio wake wengi. Na hapa nikiongea hivi mwingine anawaza sawa, kwa ina maana unataka Wakristo waoe wake wengi. Sijaongea hivyo, nifuatilie kwenye maana ninayoiongea. Ukinipata kwenye maana utajua ninachokiongea ni nini. Lakini tunachokiangalia, ulimwengu umegeuka sasa. Yani unajua shetani anajaribu kugeuza mambo yawe vice versa. Yani kile kitu ambacho Mungu amekiongea ndio shetani anataka hicho kitu sasa watu waanze kukipinga, na wakati mwingine kiingie mpaka kanisani, katika kanisa la Mungu. Tuliwahi kuona kanisa la Anglican Marekani. Kule Marekani naona kabisa bishop anafungisha ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Bishop kabisa, kanisa la Anglican kule Marekani. Lakini huko Afrika bado kanisa liko vizuri sana, na ndio maana tunakumbuka wakati fulani kanisa la Anglican huko Afrika, hususan hata hapa hapa Tanzania, tunakumbuka walisema huo ni utamaduni wa huko kwenu, lakini huku sisi hatuwezi hata siku moja tukafungisha ndoa ya jinsia moja, hatuwezi tukafanya hivyo. Lakini haya yote tumekuwa tunafanya nini? Tumekuwa tunafundishwa. Alafu utakumbuka, utagundua kuwa ni kanisa hilo hilo ambalo litasema mtu mwanaume mmoja kuoa wake wawili ni dhambi, lakini ushoga na usagaji kule kwao ni haki za binadamu. Sasa unaona namna tunavyoishi na namna tunavyoenda. Lakini Biblia inaongea nini? Hakuna mahali popote tuna rekodi ya Biblia ambapo inasema kuwa Mungu aliwahi kumwadhibu mwanaume kwa kuoa wake wengi. Naomba hapa nimekuambia tunaenda na facts.
Hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo panaonyesha Mungu aliwahi kukasirika akaamua kuupiga moto huo mji kwa sababu wanaume humo ndani walikuwa wameoa mke zaidi ya mmoja. Hakuna kwenye Biblia. Lakini kwenye Biblia utaona mahali ambapo watu walipogeuza matumizi yani mwanaume, maana yeye alivyoumbwa ameumbwa ni kwa ajili ya kuoa. Lakini anapokuwa amegeuza matumizi sasa, yeye anaolewa, manake hapo ndilo jambo ambalo sasa lilimkasirisha Mungu sana hata kwenye maandiko. Kwa unaona sasa namna ambavyo sasa hivi shetani amejaribu kugeuza huo ukweli, na huo ukweli kwa ajili ya kugeuza hivyo imekuwa sasa Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji zimekuwa ni haki za binadamu. Na utaambiwa kabisa kuwa hizi ni haki za binadamu. Kwa hiyo lazima watu waweze kufanyaje? Waweze kufuata haki za binadamu, kwa sababu tupo tunaishi kwenye ulimwengu wa demokrasia. Which democracy are you talking about? Demokrasia ya kwenda nje ya kanuni za Mungu, demokrasia ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndio utaiita ni demokrasia. Na maana rafiki yangu mmoja alisema this is not democracy, this is demonic class, kwa sababu ya mambo ya ajabu yanayokuja, yanayokuwa yanatokea. Naomba nisome hapa andiko moja kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi. Andiko kutoka Mambo ya Walawi sura ni ya 18. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari kuanzia wa 20. Nitasoma niende mpaka wa 24 au 25. Mambo ya Walawi 18:20. Anasema hivi, usilale na 22. Naomba nianzie 22. Mambo ya Walawi 18:22. Anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Biblia ndio imeongea hivi. Imesema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye ni uchafuko. Mambo haya yote wenzetu kule wanayo. Mambo haya yote haya yametokea huko kwenye hayo mataifa ya magharibi. Wanayo haya mambo. Yaani mwanaume kulala na mwanaume mwenzake, mwanaume kuoa mnyama na mwanamke kuolewa na mnyama, wanayo. Biblia imekataza haya mambo yote. Lakini anaendelea tena, anasema msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Hayo mataifa yamekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Anasema na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo hayo yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Na amesema ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yeyote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazoyafanya zitakatiliwa mbali na watu. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zitakazotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Angalia, hatuoni mahali ambapo Mungu anasema kuwa mtu atakayeoa mke zaidi ya mmoja, basi hiyo nchi itatiwa unajisi, mimi nitaitapika hiyo nchi. No, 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 no. Lakini unagundua ni vitu ambavyo vimegeuzwa. Kumbuka shetani anaenda kinyume na, niliwahi kuongea hapa tena, naomba nirudie kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawakufuatilia ile makala niliyoiongea. Niliwahi kuongea hapa kuhusu kuwa shetani anataka kwenda against na Mungu kile anachokiongea. Na tunaweza tukaiona picha.
Au taswira halisi ya shetani ni kupitia mtu alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod ambaye aliamua kujenga mnara wa Babeli. Kwa sababu kumbuka, watu wa kizazi cha Nuhu kilipotoka kwenye safina, Mungu aliwapa agizo akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. The same agizo lile lile alilokuwa amewapa nani? Alilokuwa amewapa Adam na Eva. Lakini Nuhu anakuja ambaye ni mjukuu wa Nuhu. Yeye Mungu amesema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Yeye Nuhu amini huyu Nimrod ambaye ni mjukuu wa Nuhu, yeye anakuja, alafu katika kuja kwake anachokifanya Nimrod anakuja kuwakusanya watu mahali pamoja ili kukiuka lile agizo la kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Sasa swali linakuja, nikuachie na wewe swali hili. Kama ni zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, je, kulikuwa na uzazi wa mpango wa kipindi hicho? Takuja kugundua kuwa hapana. Kama ni zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, je, ilikuwa ni mwanaume aoe mke mmoja? Utakuja kugundua kuwa ni hapana. Kwa unakuja kugundua mipango hii imeanzia wapi. Na nikiongeaga hivi watu wengi wanasema we jamaa unatetea uzinifu. Mimi sio kutetea uzinifu, lakini ninachokiongea ni zaidi ya hicho wewe unachokifikiria. Wewe unachokifikiria ni dhana rahisi sana, dhana ambayo ni nyepesi mno, lakini mimi ninachokiongea ni zaidi ya. Naomba uelewe hilo jambo. Sasa shetani kupitia hivi vitengo vyake hivi vya hawa mafreemason, kupitia vitengo hivi vya hawa Illuminati, sasa hivi kumetengenezwa chaos, kumetengenezwa machafuko, ambayo machafuko haya kumekuwa sasa hivi na wimbi kubwa la taraka, kumekuwa na wimbi kubwa la single mothers. Na ukumbuke wakati huo idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Alafu na huyu mwanamke naye anaingia kwenye ndoa, naye ametengenezewa katika akili yake kuwa kukaa chini ya sheria za mume wake ni utumwa. Kukaa chini ya amri ambazo mume wake ameziweka, kwa sababu Mungu alimuumba mwanamume kuwa kichwa. Ilo tukumbuke na tusilisahau wala tusijitoe ufahamu. Mungu alimuumba mwanamume kuwa kichwa cha familia. Kwa lazima mwanamke aweze kufuata kile ambacho mume wake anachokiongea. Yale maagizo anayoyaagiza mwanamume lazima mke aweze kuyafuata. Sasa imetengenezwa kwenye akili ya wanawake kuwa ayo inakuwa wewe umekuwa ni mtumwa. Kwa hiyo ili usiwe mtumwa, nenda ukatafute uhuru wako, na uhuru utakaoutafuta alafu naenda huko na kuwa single mother. Lakini ukumbuke idadi ya wanawake ni kubwa duniani. Licha idadi ya wanawake kuwa kubwa duniani na wanaume kuwa wachache, bado hawa wametuletea mambo ya ushoga. Kwa hiyo ina maana kuwa huyu mwanamume ambaye yeye amekuwa kwenye hali hiyo hawezi akaoa na hawezi akapata watoto kwa sababu ya maumbile yake, anakuwa ameharibiwa mfumo wa uzazi ambao ungemwezesha kuweza kuzaa huyu mwanamume. Nataka unielewe vizuri hapa, kwa sababu huu ni mpango kamili wa shetani. Kuwa Mkristo kuwa na mke mmoja ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Kumbuka ni mpango madhubuti wa shetani, ambao mpango huu kwa bahati mbaya umeingia mpaka kanisani sasa hivi, ambao sasa unaona mpaka baadhi ya makanisa wanafungisha ndoa hizo za namna hiyo. Na maana nimekupa mfano wa kanisa la Anglican nchini Marekani, ambalo lenyewe wanafungisha kabisa ndoa. Yanakuta kabisa vijana ume, vijana dume iko hapo imekuja, ili lina madevu na ili lingine lina madevu, eti ni wife and husband. Yaani unakaa unajiuliza ikoje, iko namna gani? Mfano wale walioko hapa Tanzania, ukifuatilia ile ripoti ya Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na yule dada ambaye anaitwa nani, Catherine Kahabi nafikiri kitu kama hicho. Ukifuatilia ile ripoti walikuwa wanaongea kwenye baadhi ya wilaya, unakuta wilaya moja ina wanaume ambao ni mashoga 4,000. Yaani wilaya moja au 5,000. Hiyo ni wilaya moja tu ndani ya Tanzania. Kwa sababu anasema kuwa hawa mashetani waliotoka kule walitaka kufanya kuwa Tanzania iwe ni center ya mashoga, usagaji, ubasha na vitu vya namna hiyo. Yaani iwe ni center kwa hizi nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa sisi bila kuelewa okay, sasa swali linakuja, kama hiyo ni wilaya moja, tuna wilaya ngapi hapa Tanzania? Okay, tuna mikoa mingi hapa Tanzania, lakini mikoa ina wilaya nyingi. Tuchukue tu mfano, labda sina uhakika. Tuchukue mfano Tanzania ina wilaya 80 labda tuseme. Nimechukulia mfano tu.
Sasa wilaya moja ina mashoga 4,000 na nyingine ina mashoga 5,000, nyingine ina watu wa aina hiyo labda 6,000, nyingine tena ina watu wa... Sasa ukumbuke kwenye hii wilaya moja hawa mashoga 5,000 maana yake ni wanawake 5,000 hawana wanaume. Sijui kama unanipata vizuri, kama unanielewa. Yaani maana yake hawa mashoga 5,000 maana yake kuna wanawake 5,000 wamekosa wanaume wa kuwaoa. Tunaona mpango wa nani? Mpango wa shetani. Kwa sababu Mungu amesema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Lakini hatuwezi tukazaa na kuongezeka kwa mtindo huu ambao tayari tuna nini? Tayari tuna watu ambao wameshaharibikiwa tayari. Ibilisi yuko kazini, ukumbuke. Na siku zote nikwambie ukweli kuwa mwanaume ni mbegu, na mbegu hii ndio inayotafutwa. Mbegu hii ndio inayowindwa na Ibilisi. Ndio maana watu ambao mna watoto wa kiume inabidi muwalinde kweli kweli, iwe ni kwenye maombi, wapende ibada, achaneni na mambo ya makatuni katuni. Mtoto mfundishe, kama ni TV nyumbani, mtoto mwekee mahubiri, mwekee nyimbo za Injili, ili mtoto aweze kujifunza kupitia nyimbo hizo za Injili. Ili, kwa sababu ukumbuke kile unachokipandikiza ndani ya akili ya mtoto ndicho kitakachofanya nini, ndicho kitakacho kuwa kwenye akili yake. Nakumbuka juzi hapa Dr. Harrison Mwakyembe walikuwa hapa Arusha, akawa anaongelea yule dada yule Catherine Kahabi, akawa anaongea anasema kuna mtoto mmoja kutokea hapa Arusha ameenda Tanga kwenda kusoma, yuko boarding kule. Na huyu mtoto sasa hivi anaingia form 2, lakini kwenye matokeo ya darasa la 7 alifanya vizuri sana. Wazazi wakawa impressed sana naye huyu mtoto. Kwa walichoamua kukifanya, wakamnunulia smartphone Android, ambayo hii smartphone wakamwekea na katuni hizi za Tom and Jerry. Na hizi katuni kumbe za Tom and Jerry siku hizi zimechakachuliwa, sio kama zile za zamani. Kumbe zimechakachuliwa, yaani unawekewa hapo mwanzo Tom and Jerry hapo mwanzo ziko ni katuni ambazo ni nzuri, alikuwa anaelezea udada. Kwa akasema kuwa alafu dakika kadhaa hapo mbeleni wanaanza kufundisha sasa vijana anavyotakiwa amuingilie kijana mwenzake kinyume na maumbile. Kwa huyu mtoto katoka hapa kaenda Tanga. Ameenda Tanga, yale aliyoyaona kwenye ile simu akaenda kumwambia mtoto mwenzake wa kiume atake kumuingilia kinyume na maumbile. Na kweli akamshawishi mpaka yule akakubali, akaanza kumuingilia. Sasa wamefika mahali mpaka huku bwenini wanalala wote, ikabidi yule kijana sasa anayeingiliwa aende akaongee kwa mwalimu kwa huyu mwenzangu anafanyaga 1 2 3. Hapa ndipo tulipofikia Afrika na pamoja na dini zetu. Ndio maana nimekuambia sasa huyu mtoto mfano akiwa anaingiliwa hivyo, anaingiliwa yuko form 1 aende mpaka form 4, manake tabia atakuwa amekubuhu. Sio mwanaume tena huyu. Huyu sio mume tena. Huyu sio mwanaume tena. Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Lakini ukumbuke pia ndio maana nimekuambia, unaona hawa watu ni wajanja, ajenda hizi wanajaribu kuziingiza pia mpaka wapi? Mpaka kanisani. Alafu huku kanisani sasa tumeambiwa kuoa wake wengi Mkristo ni dhambi, lakini usagaji na ushoga haki za binadamu. Kwa nini walitukataza tusioe wake wengi? Ni wapi ambapo Biblia imesema Mkristo asioe wanawake wengi? Naomba nieleweke, nimesema hapa sio masuala ya uzinifu. Hapana, siongelei masuala mimi ya uzinifu, hayo wewe unayajua wewe, lakini mimi naongelea kitu kingine. Ni wapi Mkristo ameambiwa asifanye nini? Asioe, yani aoe mke mmoja? Ni kwa sababu shetani alijua mtu mwanaume akioa mke zaidi ya mmoja, unaona tutatimiza lile agizo la zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kwa sababu mtu anaweza na kuongezeka na kuijaza nchi hawezi akaongezeka na kuijaza nchi kwa hivyo Mungu alivyokuwa anaongea, kwa kuwa na mke mmoja ambaye naye amekuwa programmed kuwa kukaa chini ya mwanaume akikutawala ni utumwa, naye anatafuta kuwa single mother. Nafikiri ninaeleweka vizuri nikiongea hivi. Kwa ndio maana unaona hata Ibrahim anaitwa baba wa mataifa. Ibrahimu hakuwa na mke mmoja, no. Lakini leo hii ukiongea, watakaoanza kunipinga hapa wa kwanza kabisa ni dada zangu ambao wako kanisani, ambao wataanza kusema huyu mwalimu ni mzinifu, ndio maana anaongea hivyo kuhusiana na kuoa wake wengi. Mimi nimekuambia siongelei kwenye swala la uzinifu, ninaongelea kwenye swala la tuweze kuzaa na kuongezeka na kuijaza dunia. Lakini shetani anakuja na kuambia usizae kwa sababu maisha ni magumu, usizae kwa sababu utashindwa kuwalea hawa watoto, usizae manake wewe ndivyo hivyo. Sasa nakuachia hapa na wewe swala moja. Je, bora lipi?
Kuoa wake wengi au kuwa shoga? Bora lipi? Naomba nikuachie wewe mwenyewe hapo uweze kujua wewe mwenyewe. Je, ni bora lipi? Bora uoe wake wengi au bora uende ukawe ni mtu ambaye ndivyo hivyo una tabia hizo za Sodoma na Gomora? Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Ndio maana mada nilikuwa naiangalia, tumeaminishwa kuwa Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, ila ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Asanteni sana ndugu zangu ni kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Sisi tunaongea mambo ambayo ni mambo ya msingi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.